Kwanza wacha hii kwanza, teremsha chini kidogo, ndio watu wako nyuma huko waone ngoma inaendelea namna gani. Basi watu wa Bura, mimi nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kutukaribisha hapa nyumbani kwa mara nyingine tena. Mimi nimekuja Bura hii, nimekuja Tana River hii mara nyingi, nimekuja hapa mambo yenu ya barabara, nimekuja mambo yenu ya mambo ya Technical Training College hapa, nimekuja mambo ya elimu ya watoto wenu, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya irrigation. Mimi nimetembea Tana River mara nyingi, na mimi nawashukuru kwa urafiki na ushirika na undugu wenu. Tana River, mnanielewa? Nasimama hapa pia kuwashukuru kwa sababu ya kura yenu, maombi yenu na dua zenu, ndio tuweze kuunda serikali ya Kenya, mimi na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta. Nawashukuru sana, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunatengeneza mambo ya Kenya tusisahau mambo ya Tana River na Bura. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu barabara hii ilikuwa imewasumbua miaka nyingi, sasa imebaki sehemu kidogo tukamilishe. Na mimi nasimama hapa kuwaambia ya kwamba hiyo barabara ya kutoka hapa mpaka Garissa kwenda Garsen na ile ya kutoka Garsen mpaka Lamu, hizo barabara tunatengeneza kwa minajili yenu, muweze kufanya biashara, mfanye kilimo, muwe na usafiri, ndio tuweze kubadilisha uchumi wa sehemu hii yenu ya Tana River. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie ya kwamba muko na barabara ambayo sasa nitapanga ili tujenge kutoka Hola kwenda Wayu kwenda Waldeni mpaka iungane na Kitui, ndio muweze kupata safari ya rahisi kwenda Nairobi. Tunaelewana watu wa Tana River? Na hiyo mpango ya hiyo barabara nitaiweka katika mipango yetu ya mwaka ujao, ili tuweze kubadilisha sura ya Tana River na kubadilisha sura ya hapa Bura. Mnanielewa? Tulisema hivi, wakati vile vile tunatengeneza mambo ya elimu ya Kenya, vile tunajenga shule za teknolojia Kenya, pia hapa Tana River tumejenga technical training colleges tatu mpya. Tangu 2013 hamukukuwa na technical training college hapa Tana River hata moja. Leo tuko na ya Bura, tumetengeneza ya Galole, tumetengeneza ya kule Garsen. Na ni kwa sababu tunataka hawa vijana wenu waweze kupata mahali ya kujifunza ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, ili tuwapange kwa mambo ya ajira tukielekea mbele kama watu wa taifa la Kenya. Watu wa Bura, tunaelewana? Vile vile niliwaeleza wakati tunaweka mambo ya stima Kenya, lazima tupange mambo ya stima ya watu wa Tana River. Tulianza 2013 hapa Tana River tulikuwa na watu wachache. Tafadhali boss, hii tarumbeta ngojea kwanza. Tulikubaliana wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima kwa watu wa Tana River County. Hapa tumeunganisha stima almost 5 times ya wale watu walikuwa na stima hapa 2013. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Bura na Tana River, hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa manyumba yenu haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Na mimi nataka mjue tutatembea hiyo safari pamoja na nyinyi. Tunakubaliana wangwana wa Tana River? Hapa vile mmoja wenu alisema, Tulikubaliana ya kwamba bei ya maji, kwa sababu ya mambo ya kupiga maji kutumia ile mashini ama engine za petroli ama diesel, bei ya maji inakuwa juu sana kwa wakulima wetu hapa Hola na Bura. Ni kweli ama si kweli? Na tukasema tutawatengenezea maji ya gravity. Kuna kandarasi tumempatia kandarasi ya bilioni 7, lakini huyo kandarasi amechelewesha hiyo kazi. Mimi nataka niwaambie huyo kandarasi mwaka ujao tunamuondoa, tunaweka kandarasi mwingine mpya ndio aweze kutengeneza maji, watu wa Hola na hapa Bura muweze kupata maji ambayo hamutalipishwa bei ya juu, muzalishe chakula, tuondoe njaa na muweke pesa katika mifuko yenu kama wakulima. Mnanielewa watu wa Bura? Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize watu hapa Bura, hii safari nimekuja hapa na nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku kwenu Bura mnapanga vipi? Ya kesho safari mnapanga leo, sio? Na ndio mimi nataka mjue, mwaka ujao tunaunda serikali mpya. Nyinyi watu wa Bura mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao, mimi nataka tukubaliane na nyinyi ajenda ya mwaka ujao. Program yetu number 1 next year, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Hiyo ndio priority yetu ya kwanza. Nyinyi mnanielewa? Priority yetu ya pili ni kupanga biashara ya kila mtu. Tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, lazima tukusaidie kama serikali ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na ndio nawaambia tutawawekea pesa bilioni 50 kwa hazina itakayosaidia biashara ya watu wadogo hapa mashinani. Kama wewe ni mtu ya bodaboda, uweze kupata pesa ya serikali kwa sako ya bodaboda. Kama ni mama mboga, uweze kupata pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga. Kama wewe ni mkulima, uweze kupata pesa ya serikali kwa sako ama kwa cooperative ya kilimo. Nyinyi mnanielewa? Ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu, tuweze kupunguza mambo ya umaskini hapa mashinani. Watu wa Bura tunaelewana, tutatembea pamoja hiyo safari. Muko tayari kuunda serikali pamoja mwaka ujao? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi nataka nisimame hapa na watu wa Bura, nataka munisikize kwa makini. Tunaelewana? Muko na watu ambao wanataka kuhujumu Tana River, watu ambao wameenda kutafuta formula wakaweka ndani ya BBI ati pesa ya Tana River County ipunguzwe kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 2. Nyinyi watu wa Tana River mtakubali pesa ya Tana River ipunguzwe? Mnakubali ipunguzwe? Wenye kupanga eti pesa ya Tana River County ipunguzwe kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 2, moja yao mtu ya kitendawili na wabunge wengine wenu na viongozi wengine wenu hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Tana River, kiongozi yoyote ambaye amepiga kura yes kwa BBI ati pesa ya Tana River ipunguzwe, asichaguliwe hata kwenye kamati ya mazishi. Nyinyi mnanisikia? Nyinyi mnanisikia? Mimi nawaambia marafiki zangu, mimi nawaambia kiongozi yeyote amechaguliwa Anachaguliwa kwenda kulinda haki ya wale waliomchagua. Nyinyi mnanielewa? Kama kiongozi anachaguliwa hapa Tana River, anafika Nairobi, anafika Hola, anachanganyikiwa, analipwa, alafu anauza haki ya wale waliomchagua, huyo si kiongozi, huyo ni tapeli. Nyinyi mnanielewa, watu wa Tana River? Nyinyi mnanielewa? Mimi nawauliza, na mimi sijasema mtu yeyote achaguliwe, nimesema muangalie viongozi vizuri, ili msichague kiongozi ambaye atawahujumu na kufanya kinyume ya mahitaji yenu ama matakwa yenu ama maslahi yenu. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa, wangwana wa Tana River? Mimi nawauliza, mimi William Ruto nasimama hapa na mimi nataka niwaambie, nitasimama imara. Hakuna pesa ya Tana River itapunguzwa mimi nikiwa katika uongozi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu mimi ninaelewa shida na changamoto za watu wa Tana River hii. Tana River inahitaji pesa yake kuongezwa, sio kupunguzwa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa, watu wa Tana River? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia, tafadhali tuungane katika chama ya kitaifa, chama ya UDA ambayo iko na uwezo wa kulinda haki zenu na kuhakikisha kwamba vijana wetu hapa wanapata ajira, mnafanya biashara, tunaendesha kilimo na Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! UDA!